Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba sisi wenyewe kanisa letu likue na liongezeke, linahitaji mambo yafuatayo. Moja, ili kanisa likue na kuongezeka, wale mnaoandika, linahitaji umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ninaanza hapo sasa. Nasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa na ufahamu vinasaidia kusaidia kanisa lifanyeje? Liendelee. Hauwezi ukakaa tu unasema sisi ni wa hivyo hivyo. Wakati tulikutana na mchungaji, unajua mchungaji watu tunakutana naye na awamu hii kwenye kikao nilikaa naye kabisa. Nilikaa naye kabisa kiti cha mbele mchungaji wenu wakati tuko Lolibolian. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukizungumza kwa habari ya maono. Tulianza tu kama tunatania kwa habari ya hizi speaker, lakini sasa hivi si mnaona mko mbele. Lakini kabla mnunue mlikuwa mnaonaje? Si mlikuwa mnaona tutaweza kweli? Tutaweza kweli? Mkiangalia mnaona tutaweza kweli? Tutaweza kweli, lakini si imewezekana. Imewezekana kwa sababu mliwaza moja na mkania moja na mkatenda moja. Sasa ingetokea kwamba hela imepatikana ya kununua spika, mwingine aseme subiri kwanza. Gani? Mungu anaangalia utayari wa moyo. Mungu anakihitaji hicho hicho kidogo. Kwa hiyo kanisa wakati mwingine linadumaa kwa sababu watu wanaangalia kweli, mimi niende nikatoe shilingi 50 kanisani ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si 50 ni kubwa jamani. 50 kwenye shilingi 1000 ukitoa inaitwa shilingi ngapi? Unakuwa unasema tungepata 50 ifike 1000. Kwa hiyo kanisa lazima tuwe na mikakati. Kanisa lazima tuwe na mipango. Kanisa lazima tuwe na nini? Na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wamoja, tupendane. Sijui nyinyi hapa, lakini labda kule kwingine unakuta kanisani humu kuna watu huwa hawaelewani eti. Hata ukimwangalia huyo nani mpendi. Bwana Yesu asifiwe. Ana kihelehele sana, anakuwa anashika maiki mara nini, mnagombana, wanakwaya kwa wanakwaya hawaelewani. Si inakuwa hivyo? Lakini nyinyi hapa mjafikia hiyo hatua, si ndio? Si mko vizuri? Nyinyi mko vizuri. Hapa nyinyi hamgombani, lakini kuna makanisa ambayo hawaelewani. Kuna makanisa ambayo huyo huyo wa humo kanisani ndio anasema mambo ya kanisani vibaya huko nje. Yaani kanisa kama hili linajulikana huko nje kwa sababu ya huyo wa humo kanisani hana umoja na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, mtu anaweza akanisomea, maana naona kama hapa nahangaika sioni vizuri. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Imeandikwa, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
2. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali.
Moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lugha ya kanisani inatakiwa iwe moja. Lazima tuseme lugha moja na tufanye wote kwa umoja. Mungu anasema lugha ilivyochafuka baada ya kuwaona nia yao, Bwana alivyoichafua lugha. Kuna mnara ulijengwa kweli hapo?
Hapana, walibadilisha lugha, kila kabila ikaenda kando.
Ndio hapo. Ukisema niletee maji, mtu anakuja na nyama. Ukisema nilikuwa nahitaji chumvi, anabeba pilipili.
Sasa mnakuwa hamuelewani. Wakati wewe unahitaji mabati hapa uwezeke, mwingine unashangaa amekuja na gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lugha ikichafuka ndani ya kanisa hakuna maendeleo. Lugha ikichafuka, kila mtu akazungumza yake, watu wakarudisha masengenyo kanisani. Kwa hiyo ule uwepo wa Mungu ukashindwa kuonekana, watu wakachukiana, watu wakadharauliana, watu wakashindwa kutii viongozi. Uwe na uhakika ya kuwa kwamba lazima hiyo kanisa litadumu. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekwa ili tujenge ufalme. Tumekuja kanisani si kukaa na kusikiliza wahubiri, ila tuna kitu ambacho tumepewa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama mchungaji aliwatangazia kuna kanisa jingine mnatakiwa mzae. Si ni nyinyi wenyewe tena mkizaa tena ni mtoto mwingine mtamlea. Sasa lazima tufunguke, tuwe na umoja, tunie mamoja na tufikirie kufanya kazi ya Mungu pamoja. Namba mbili, ili kuweza kustawi na kukua na kuongezeka kwa huduma ulionayo, kuna kitu kinaitwa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisomee Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Na sijui muda wangu hapa ni dakika ngapi, nisije nikaenda sana. Pia sitaki nikae hapa sana. Ushirikiano, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari
Imeandikwa, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
ndio. Ndio.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Endelea tu mpaka mstari wa 13.
Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? 5. Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. 6. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. 7. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Yes.
8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila
Ukue ili usonge mbele. Kwa hiyo Paulo anasema mimi nalipanda na mwingine akatia maji. Kwa kumaanisha walishirikiana kwamba katika kila jambo linaloanzishwa kanisani, kama huyu atanunua kiti, wewe utanunua maiki. Kama huyu atanunua maiki, mwingine atafikiria kupamba hapa mbele. Ni gharama ndogo sana hizi nguo za kupamba hapa. Mwingine akipiga akiweka madhabahu namna hii, mwingine atawaza atasaidia kutuletea sofa za mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nalipanda na mwingine akatia maji, kwa kumaanisha ya kuwa kwamba hawa watu walikuwa wanashirikiana kwamba kama akiona shamba ni bovu, mwingine anakuja anapalilia. Mwingine akiona kuna shida anatia dawa. Hivyo ndivyo huduma inasonga mbele. Biblia inasema, hebu nisomee kuanzia mstari wa 9 hapo kwenda mpaka wa 10.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja,
Ndio.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ndio.
Na kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine akajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Eti mimi kama mkuu wa ujenzi naliweka msingi na mtu akajenga juu yake, kwa maana ya kwamba mimi nalianzisha alafu wengine wakajenga juu. Na Biblia inasema hivi, yeye ajengaye juu ya huo msingi angalia anajenga vipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msingi umejenga msingi mzuri, sasa huwezi kujenga matope juu bwana, si ndio? Lazima uangalie aina ya msingi Aina ya jengo, aina ya kile kilichofanya. Nazungumza na watu habari ya ushirikiano. Lazima tuangalie namna ya kujenga juu ya maono ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajenga vipi? Hata wewe sasa hivi nakupa hiyo kazi. Jiulize, katika kanisa hili unajenga vipi? Bwana Yesu asifiwe. Unajenga vipi? Tunaweza kujenga? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kujenga?
Naweza.
Sasa watu wanaanza kukaa hivi wanajiuliza ataomba hela. Naweza nikaziomba kweli, Roho akiniongoza naweza nikaziomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapa mimi ndio waga sipendaki wageni wakija sasa wakinishtukia. Tunaweza tukajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unajenga vipi? Hebu jiulize. Na leo, siku ya leo, mpaka tunataka tuangalie tunajenga vipi juu ya huo msingi. Kwa kanisa kuna kitu kinaitwa ushirikiano. Mkiona idara fulani imefanya jambo fulani, idara nyingine nayo iwasapoti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Humu si ni nyinyi wenyewe mlisoma? Si ni wenyewe mlisoma? Si mmepiga level na mnataka kuna jambo hapa mnatakiwa mfanye? Hapa lazima, si lazima mweke floor. Tuendelee polepole, niko karibu na mwisho. Msiogope sana. Hata nikifundisha asubuhi muda mrefu, mchana nikatumia dakika 4, si vibaya, si ndio? Na msinichoke, mimi ni mgeni, nina kitu ambacho nimetumwa nikizungumze mpaka nisikie moyo wangu umekimaliza, alafu nitawaachia muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia huwa hatuchelewagi sana kwenye ibada, wala hiyo isikupe hofu. Waimbaji mtaimba, tutacheza sifa, tutaabudu na tutaondoka mapema.
Amen.
Nina uhakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema, ngoja nianze maswali. Tunaongea juu ya nini tangia nimeanza? Yaani somo la leo.
Umoja.
Umoja. Mwingine
Ushirikiano.
ushirikiano. Kichwa cha somo sasa.
Ukuaji.
Na wewe ni kama ni mwalimu eti? Bwana unakuwa unajibu kabisa kiusahihi kabisa. Hebu mpigieni makofi tena mara ya pili. Tunazungumza habari ya ukuaji, ongezeko la kutoka katika kiumbo kidogo kuwa kikubwa, kanisa kutoka sehemu ndogo kwenda kuwa kubwa, uimbaji kutoka sehemu ndogo kwenda kujulikana mpaka kimataifa, huduma kutoka katika viwango vya chini kwenda viwango vya juu. Ndio tunazungumza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema ili kanisa ama huduma ya mtu iongezeke, namba moja lazima, ndio sasa hivyo mnavyosema, lazima tuwe na umoja, tunie mamoja, lugha ya kanisani iwe moja, lugha ya kikundi iwe moja, lugha ya idara iwe moja, tuzungumze kitu kimoja, tufikirie pamoja wazo moja, tusiwe na mawazo mengi yatatuchanganya. Tukasema namba mbili ni ushirikiano, kuhakikisha ya kwamba huyu akipanda mwingine anatia nini? Si ndio hivyo? Anatia maji. Sasa namba tatu katika vitu ambavyo vinasababisha na kuweza kufanya huduma ikue ama kanisa ni gharama, kugharamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema gharama.
Gharama.
Nani anaijua gharama? Gharama. Gharama ni nini?
Asante. Pesa.
Kugharamika, si ndio? Kuwajibika. Luka sura ya 14 mstari wa 28. Wewe unayenisomea, nisomee Luka sura ya 14, Luka mtakatifu katika vitabu vya Injili sura ya 14 mstari wa 28. Twende haraka haraka.
Na tumalize haya masuala haraka haraka.
Imeandikwa, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia,
Ndio. Ehe.
asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote wanao wakaanza kumdhihaki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu irudie, irudie taratibu.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote wanao wakaanza kumdhihaki.
Bwana Yesu asifiwe. Eti ni nani katika ninyi ambaye hata wewe mwenyewe, ngoja niwaulize, ni nani katika ninyi ambaye huwa analima bila kupiga mahesabu?
Pasipopiga mahesabu.
Bwana Yesu asifiwe. Unachukua tu tinga, unaingiza shambani, unalima hekari nzima, huna mbegu, huna mbolea, huna jambo lolote lile ambalo linaweza likafanya huo mradi uende.
Namba.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara asiyekaa kwanza na kuhesabu gharama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maendeleo ya kanisani hakuna namna yoyote atakavyokuja kama watu watakwepa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukikwepa gharama havishuki kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi ukaja hapa na maombi yako, Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutumaini, wewe ni mkuu, ninataka flow katika jina, unalia na kulia, flow itakuja
Haiwezi.
mpaka ugharamike, mpaka uingie mfukoni, mpaka ujitoe. Ndio kitu tulikuwa tukizungumziwa katika